Mara nyingi hizi ni fursa wakizipata vijana wa kimagharibi, magharibi mwa Afrika. Hiyo ndio gari huwa limewaka na mtu anatembea, kwa sababu nilikuwa naangalia umri wake hapa, miaka 21.
Miaka 21.
Nini kinakuwa changamoto kubwa ya wachezaji wetu wakipata nafasi kama hiyo? Naona ni kick off yuko Serbia, lakini baada ya muda mfupi wanarudi nyumbani.
Oscar, jibu liko wazi. Cha kwanza kabisa ni uvumilivu. Kabla hata kwa sababu hata hii inasema kipesa huenda amepanda, lakini kiukweli labda angeweza kusubiri miaka 4 au 3, angeweza kupata pesa nyingi zaidi, labda angeshuka Ubelgiji akatoka akaenda wapi, akajikuta hata ligi kuu ya Ufaransa au wapi. Hiyo ndio watu wa West wanavyofanya, wavumilivu sana, harudi nyuma hata kama kuna dawa umemwahidi, kwa sababu anajua hapa nikisogea hii miaka 2 tu nitakuwa hapa, nitakuwa hapa, nitakuwa hapa, nitavuna hiki. Hata ukiwafuatilia wakina Victor Osimhen na wachezaji wengine wengi, yani walitoka hapa timu kama hizi, lakini hakurudi nyumbani wala hakurudi Afrika kuchezea Mamelodi, akaenda hapa akasogea hapa akasogea hapa akabutua. Wenzetu ni wavumilivu sana sana sana. Sisi South Africa inatushinda. Hii South ambayo unakutana na wabongo wengi, chakula ni kama cha home, kuna uzungu lakini kuna uswahili, na inatushinda.
Tukitua hapo.
Wachezaji kibao wanageuka kibao hapa, zaidi ya 10 mimi nawajua wamegeuka. Itakuwa kuwa Serbia kule ambako kuna baridi, umjui mtu, si unajua mazingira ya zile nchi wazungu tu, lugha uelewi na mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa ku give up.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.